Kimsingi mwaka unaanzwa kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu pili katika ulimwengu wa mwili. Kitu chochote unachoona kinaanzwa au kinafanyika, kwanza huwa kinafanyika au kinaanzwa katika ulimwengu wa roho, alafu pia ndo kinakuja kufanyika katika ulimwengu wa mwili. Mambo mengi unayoyaona yamefanyika na yametokea, kimsingi yalianza kwenye mawazo kwanza. Yalianza kwenye mawazo au kwenye maono au katika ulimwengu wa roho. Mtu aliwaza kwanza awe na mke, ndio akatafuta mke. Mtu aliwaza, alikuwa na mawazo awe na gari, ndio akaja kupambana akapata gari. Alikuwa na mawazo kwanza awe na nyumba, ajenge nyumba, anunue kiwanja, anunue eneo, ndio naona hicho kitu kimetokea. Manake kwanza kilianzia katika mawazo ya kwake, lakini pili kikaja kuzaliwa sasa katika ulimwengu wa damu na nyama. Jambo lolote unaloliona limetokea, linalofanyika, lilikuwa kwenye mawazo kwanza. Haleluya. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu mbalimbali, kila madhabahu ina sura yake, ina decoration zake na namna zake. Sawa? Maana yake nini? Aonavyo mtu ndani ndio anakuja kukitoa kile cha ndani, anakuja kukitoa nje. Kwa hiyo decoration unayoiona kwenye hii madhabahu ilikuwa kwenye wazo kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio sasa imetolewa kwenye wazo, imekuja kwenye uhalisia. Ukienda mahali popote ukiona kitu chochote kile kilianzia kwenye mawazo. Ni fikra kwanza, aliwaza kwanza kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi, alafu akaja kufanya sawasawa na kilichoko kwenye mawazo yake. Kwa hiyo wakati mwingine ukikuta mtu anaishi maisha ya hovyo hovyo, hayana mpangilio, kichwani kwake hakuko smart. Ndio tafsiri yake. Haleluya.
Amina.
Ukiona mtu anaishi maisha hayana mpangilio, yani hayana mpangilio, yako vurugu vurugu, manake kichwani kwake ndicho kilichoko. Yaani kichwa chake ndicho kilivyo, hakiko smart. Ukiona mtu yoyote yuko smart, anaishi maisha smart, maisha yoyote yale, au ya umaskini au ya tajiri, maisha yanaweza yakawa smart. Unaweza ukavaa nguo ya bei sana na usiwe smart, na unaweza ukavaa nguo ya bei nafuu na ukawa smart.
Amen.
Usmart unatokana kwenye kichwa cha mtu au jinsi anavyowaza, jinsi anavyofikiri. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaviona huwa vinaleta tafsiri ya kitu kilichomo ndani ya mtu. Kuna watu wana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana, lakini hawafanyagi. Kwa nini? Hicho kitu ndani yake hakipo. Sawa?
Amen.
Kuna watu wana uwezo wa kujenga magorofa lakini hawajengi. Kwa sababu gani? Halipo humo ndani. Kuna watu wana uwezo wakawa na magari mazuri sana lakini hawana. Kwa sababu gani? Kichwani hayapo. Humo ndani hayapo. Yaani kilichopo ndani ndicho ambacho kinakuja kutokea nje. Kwa sababu vitu vyote vya nje vinatokea kwa sababu ya viliishi ndani, vikatolewa ndani, vikaletwa nje. Nilikufundisha somo linasema, naye neno akawa mwili, akaishi kwetu, tukakaa naye, tukala naye. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika vya kwa huyo. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili. Maana yake kwanza alikuwepo katika ulimwengu wa roho, baadaye akaja kutokea. Kwa hiyo vitu vingi vinavyotokea kwanza vilikuwemo ndani ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu viko ndani yako ambavyo vinatakiwa vije kutokea katika hali ya kawaida. Vinatokeaje? Hapo ndipo penye umuhimu sasa wa bidii inayoleta matokeo ya maombi ya kwako. Bidii inayoleta matokeo ya maombi ya kwako. Eliya alikuwa na mpango kwenye mawazo yake wa kufunga mvua kwa miaka 3 na miezi 6. Anaifungaje? Yaani alitaka kumkomesha Baali, mfalme na Baali wake. Anawakomeshaje ili wamjue Mungu wake? Kwa hiyo wazo likaja kwanza, funga mvua miaka 3 na miezi 6, mbona wataelewa? Alafu wewe ndio utakuja kuifungulia tena, mbona watamuelewa tu Mungu wako? Wazo lilipokuja akaingia kulitekeleza kwenye maombi.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16. Yakobo 5:16, Biblia inasema, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Sasa hapa kuna vitu vitatu ambavyo Biblia inavisema au tunaviona katika ili eneo hapa. Cha kwanza ni maombi, cha pili ni haki, na cha tatu ni bidii. Kuomba kwake mwenye haki, maana yake kuna maombi ya mtu mwenye haki na kuna maombi ya mtu asiye mwenye haki. Amen. Katika hili eneo tunaona vitu vitatu vya muhimu ambavyo vinazungumziwa hapa. Kwanza kuna maombi, pili kuna haki, tatu bidii. Kuomba kwake, maana yake maombi lazima yawepo. Mwenye haki, maana yake kuna maombi ya mwenye haki na maombi ya mtu asiye na haki. Ni maombi mawili tofauti. Lakini kuna neno bidii, kwa faa sana akiomba kwa bidii. Amen. Yes. Alafu anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana yake kuomba ni kanuni au kuomba ni sheria ambayo imewekwa. Ombeni nanyi mtapewa, maana yake asiyejua kuomba hana. Kwa hiyo anayetaka sharti awe anajua kuomba. Amen. Amen. Hajasema Wakristo ombeni nanyi mtapewa. Hajasema walokole ombeni nanyi mtapewa. Hajasema watu wa Mungu ombeni nanyi mtapewa. Amesema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake kila mtu anayejua kuomba anapewa. It doesn't matter ni mlokole au sio mlokole, ni Mkristo au sio Mkristo. So long as anajua kuomba anapewa. Kwa hiyo ni kanuni ambayo imewekwa kwa mtu anayetaka kupewa, sharti ajue kuomba. Mtu yoyote, binadamu yoyote yule, maombi lazima ayafahamu. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanaleta mahitaji ya mtu anayoyahitaji kutoka kwa Mungu. Ndio maana watoto wote wanapokuwa na mahitaji mbalimbali, aidha ya shuleni au popote pale, lazima wawe wanajua kuwaeleza wazazi wao mahitaji yao. Haleluya. Na wakati mwingine wazazi wao wanaweka utaratibu kwamba ukiomba hivi upewi, ukiomba hivi unapewa. Mimi mtoto wangu alikuwa amezoea kusema nataka. Baba, nataka. Hajui neno naomba. Tukawa tunamfundisha, ukisema nataka upewi, ukisema naomba unapewa. Sawa. Maana yake ukisema unataka unaniamrisha. Kwa hiyo tukawa tunamfundisha kutumia lugha nzuri. Sawa? Kwamba omba, sema naomba, sio nataka. Ukisema nataka wewe uko juu yangu. Kwa hiyo unaniamrisha, either napenda either sipendi, natakiwa nikufanyie. Ndio maana ya nataka. Tukawa tunamfundisha sasa kutumia lugha nzuri, kwa sababu kimsingi ni mtoto mdogo ambaye ndo tunaanza kumfundisha. Sasa tukawa tunamfundisha namna ya kutumia polite language ili aweze kupewa anachohitaji. Vivyo hivyo kwa Mungu ameweka utaratibu. Haleluya. Sasa haki ni nini? Haki ni nini? Haki inamfanya mtu anayeomba awe ana ujasiri wa kuomba, kwa sababu anajua ni haki yake au ni cha kwake, ni muhimu kwake. Haleluya. Haki inampa mtu ujasiri. Ukijua huyu ni baba yako au huyu ni mama yako au huyu ni ndugu yako au vyovyote vile, unapohitaji kitu chochote kwake, unajua ni haki yake yeye kukusaidia. Kwa hiyo unaweza ukamuomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hata mara 10. Unajua tu atanipa. Yaani unajua tu atanipa kwa sababu ni haki yako yeye akusaidie wewe, kwa sababu anahusika katika maisha yako.
Kwa hiyo anaposema kuomba kwake mwenye haki, maana yake kuna kuomba kwa mtu asiye na haki. Mtu asiye na haki huwa anaomba lakini hajiamini kama atapewa. Ndio wale watu wepesi sana kukata tamaa kwenye kuomba kwao. Kwa nini? Anajua sio haki yake. Kwa hiyo au atapewa au hatapewa, kwa sababu sio haki yake. Sawa. Kwa hiyo mtu asiye na haki mwepesi kukata tamaa katika kuomba. Kwa nini? Ana wasiwasi kwamba inawezekana anapoteza muda katika kuomba kwake, inawezekana asipewe. Sasa Biblia inazungumzia kuomba kwa mwenye haki, sio kuomba kwa mtu yoyote. Mwenye haki anasema kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana yake haki ya mtu haimguarantee apewe kwa wakati anachokihitaji. Mtu anaweza akawa mwenye haki lakini akacheleweshewa hitaji lake na ikawa ni haki yake. Ndio maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, ni haki yake. Lakini angalia bidii, kwa nini inahusika kwa mwenye haki? Kwa nini asiseme tu, asiombe tu siku ya kwanza apewe? Kwa nini aweke bidii kwenye kuomba wakati ni cha kwake? Biblia inamtaka awe na bidii. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana anachokiomba ni kikubwa. Haleluya. Neno usiogope Mungu yuko kazini, maana yake nini? Ni mchakato. Kuna mambo yanahitaji mchakato. Unaomba leo, Mungu anaanza mchakato, kwa sababu unachokiomba inategemeana na uzito wake. Haleluya. Unalolihitaji inategemeana na uzito wake. Ukiwa unahitaji Mungu abadilishe mfumo wa maisha yako, maana yake usiogope, Mungu yuko kazini. Maana yake nini? Mungu yuko kwenye mchakato. Kubadilisha mfumo wa maisha ya mtu, maana yake inamgharimu Mungu kumtoa kwenye mfumo wa maisha mengine na kumleta kwenye mfumo wa maisha mengine, kuharibu mfumo huu A na kuja kumtengenezea mfumo B. Inahitaji muda, inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo unapoanza maombi, watu wengi tukiokoka tu uwaga tunaomba Mungu tuinue, Mungu tuinue, Mungu tuinue. Umeshawahi kuomba maombi ya kuinuliwa au Mungu nibariki? Haleluya. Unapoomba Mungu akubariki, maana yake akubadilishie mfumo wa maisha. Unapoomba Mungu akuinue, maana yake akubadilishie mfumo wa maisha. Sasa kuua mfumo A na kutengeneza mfumo B ni jambo linalohitaji mchakato, sio la leo leo. Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu. Kuinuliwa kuna gharama zake. Kuinuliwa kuna gharama zake. Unaposema Mungu niinue, au unakuwa una picha ya kuinuliwa kabisa kama fulani, unaanza kuwataja watu ambao unaona na mimi siku moja nifike kule, niwe kama yeye. Kwa hiyo unaanza Mungu niinue. Unaposema Mungu niinue, maana yake Mungu haribu mfumo wa maisha ninaoishi sasa hivi, nitengenezee mfumo wa maisha mengine. Au maana yake Mungu nitoe katikati ya watu wa jamii hii, niingize katikati ya watu wa jamii hii. Maana yake ni sawasawa unamwambia Mungu anza mchakato kwa ajili ya maisha yangu. Maisha ninayoishi sasa hivi siyapendi, hali ninayoipitia sasa hivi sipendi, nimegundua sio maisha yangu, sio hali yangu. Kwa hiyo Mungu anaingia kwenye mchakato namna ya kuanza kukutoa hapo na kukupeleka pale. Inawezekana kuna mtu ndiye ambaye Mungu atamtumia atakaye kuwezesha kutoka hapo na kwenda mahali pengine. Mimi nimewahi kuomba hayo maombi ya Mungu niinue. Tena nilikuwa ninaomba kwa mfululizo, Mungu niinue, na machozi yanatoka, Mungu niinue. Siku Mungu aliponiinua, alinitenga na marafiki wote wale wa kwanza wote. Kwa nini? Sio watu tena wa jamii yangu na levo zangu kabisa. Lakini ilikuwa ngumu kuachana nao. Kwa sababu gani? Tumezoeana. Ushawahi kuona mtu amemaliza chuo, whatever, iwe ni chuo iwe ni nini, lakini amepanda daraja la maisha. Mtu unapopanda daraja la maisha, unabadilishiwa na marafiki, unabadilishiwa na watu wa kukontakti nao.
Maana yake unatolewa huku unapelekwa huku. Sasa watu wengi wakishabadilishiwa maisha wanatakaga kubalance kwamba na hawa niliokuwa nao wasije wakaona namna gani kama nawatenga vile, sawa. Kwa hiyo anaanza kubalansi, yani ana balance yani na kule aonekane kidogo, wakati huku kumemfanya awe busy. Kuna majukumu ya huku, kuna namna ya maisha ya huku, kuna vitu vya huku vinamface, kuna changamoto za huku zinamface. Maana yake vya huku vinamfanya huku asionekane. Sasa kwa sababu yale maisha na mazoea, anataka kubalance. Kuinuliwa kuna gharama zake. Omba Mungu akuinue, lakini tambua gharama za kuinuliwa. Unatengwa mpaka na ndugu, unatengwa mpaka na marafiki, unatengwa mpaka na mtaa, unatengwa mpaka na eneo, unatengwa na kila mtu. Ndo gharama ya kuinuliwa. Usifikiri tu Mungu akikuinua utabaki na marafiki wale wale, utakuwa na watu wale wale, utakuwa vile vile. Unabadilishwa mpaka na majukumu. Maana yake majukumu utakayobadilishwa kwenye kuinuliwa kwako yatakufanya huku usionekane. Yaani mashosti hapo ndo bye bye. Wewe umeshatolewa kwenye jamii ya watu hawa, umepelekwa kwenye jamii ya watu hawa. Waage tu kwa amani. Kama watakuwajaga wanakuonaga kwenye vyombo vya habari ndo bye bye hivyo. Watasemaga tulikuwaga naye. Ah, mbona tulikuwaga naye mtaani? Haleluya. Yesu asifiwe. Kama ulikuwaga una maombi ya kuinuliwa, sikiliza, siku ukiinuliwa kuna dhiki utapitia. Unamkumbuka Yesu alisema roho iradhi, mwili ni dhaifu. Maana yake mwili unataka kingine, roho inataka kingine. Akubalie mwili au roho? Ndicho kilichokuwa kinamgharimu Yesu, kwamba roho iko tayari kwenye hiyo aliyokuwa anaiendea, mwili umegoma. Ndicho kilichokuwa anapitia Yesu, kwamba sasa mwili na roho vingeambatana pamoja, vingekubaliana. Sikiliza, mazingira hayakubaliani na maono siku zote. Mazingira huwa hayakubalianagi na maono. Mazingira hayakubalianagi na ukuu wa mtu. Mazingira yanamkamata mtu. Ah, tulikuwa wote bwana. Ah, wewe ni wa hapa hapa bwana. Mizimu inamkamataga mtu. Ah, wewe ni wa hapa hapa bwana. Anasema ah, mimi bwana maisha yangu yamebadilishwa, mimi ni wa huko. Anasema hapana, wewe ni wa hapa hapa. Unakamatwa kimawazo, unakamatwa kifikra, unakamatwa kimitazamo na kiimani pia unaweza ukakamatwa. Kwa hiyo watu wengi wakiinuliwa huwa wanatakaga kubalance. Sikiliza, ukishainuliwa mazingira mengine yaambie bye bye, mimi sio wa huko tena, mimi ni wa huku. Haleluya. Sasa kwa sababu Mungu anaanza mchakato, sio kitu cha leo na kesho. Sio kitu cha leo na kesho. Ndio maana naanza kukusisitiza kujali ibada za jioni. Biblia inasema chuma unoa chuma. Kuna neno linatumikaga sana la chuma unoa chuma. Haleluya. Chuma kinachonoa chuma, vyote vyuma vyote huwa vinaumia. Kinachomnoa mwenzake na kinachonolewa. Ndio maana zile cheche unaweza ukaona zinatoka cheche, maana yake vyote vinasagika kwa sababu kuna kimoja kinatengenezwa. Kwa hiyo wakati unatengenezwa, kubali maumivu yoyote yale. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mazingira yanakutaka wewe uwe 1 2 3. Hayakutaki wewe uwe 1 2 3. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi unayoomba na safari ambayo Mungu anakuanzishia. Kwa hiyo kuomba kwake mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii. Haleluya. Maana yake usiache kuomba maadamu hiyo ni haki yako. Hicho unachokiomba ni haki yako au ndio mapenzi ya Mungu. So that usiache kuomba, endelea kuomba. Biblia haituambii Elia aliomba kwa muda mrefu kiasi gani, haituambii, lakini inatuambia tu aliomba kwa bidii. Kuna vitu unataka vitokee kwenye maisha yako, sawa, ni vikubwa kweli kweli, lakini kuomba kwako ni sawasawa na kuku mwenye mayai ambayo kimsingi anajua kabisa mayai yake ili yatotoe vifaranga huwa yanahitaji kuku atamie yale mayai kwa muda mrefu, yanahitaji joto la kuku, alafu kuku mwenyewe hana muda na mayai yake. Haleluya.
Kuna mtu anasema amina lakini analala kweli kweli. Nani anayekukataza usisikiege neno? Anza kujiombea, sio hali ya kawaida. Neno linapoachiliwa wanaokupa usingizi pambana nao. Haleluya. Sio kitu cha kawaida. Ni vita ibadani. Vita ni vita mura. Halo mura. Vita ni vita. Unapokuwa ibada, ibada ni vita. Kuna vitu vinapambana kukutoa kwenye ibada, na wewe unapambana kubaki kwenye ibada. Kuna vitu vinapambana usisikilize, na wewe pambana usikilize. Yesu asifiwe. Yes. Tuendelee mbele. Hapa tulikuwa tunaangalia maombi, haki na bidii. Watu wengi tunapenda vitu vikubwa vifanyike kwenye maisha yetu, lakini hatuna bidii ya kuendelea kuviombea na kuviombea na kuviombea. Kwa nini bidii? Kwa sababu vinahitaji nguvu kubwa sana ya kiroho ili viweze kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ukubwa wake. Wewe unataka uwe mkuu. Unajua kuomba maombi ya ukuu. Unajua safari ya maombi ya ukuu. Unajua ni kitu gani kinawafanya watu wawe wakuu. Unajua ni kwa nini wakuu ni wachache, watu wa kawaida ndio wengi. Kwa hiyo unakuwa unaomba kitu kizito, lakini hujui gharama yake. Gharama yake ni kwamba usiache kuomba. Biblia haituambii Elia aliomba kwa mwaka mzima, haituambii. Kwa miaka miwili haituambii. Kwa miaka mitatu haituambii. Ni miezi 6 haituambii. Inachotuambia aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Lakini inachotusaidia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Maana yake kuna changamoto tunapitia sisi na Elia ameshawahi kuzipitia. Kuna hali ya ubinadamu iliyokuwa inamkatisha tamaa na Elia alikuwa nayo. Kuna imani, kuna mambo mengi, kuna vurugu nyingi alikuwa nazo na yeye. Lakini kuomba kwake aliwekeza muda kwenye kuomba, ndio maana ya kuomba kwa bidii. Aliwekeza nguvu kubwa kwenye kuombea jambo analotaka litokee mpaka likatokea. Kufunga mvua kwa miaka 3 na miezi 6 usifikiri ni nguvu ya kawaida. Ndio maana aliwekeza nguvu kubwa kwenye kuamuru hicho alichokuwa anataka kitokee. Biblia inatusaidia kujua kwamba unapotaka kuombea jambo lolote kubwa, hakikisha kuinvest nguvu zako, muda wako, uwezo wako kwenye hicho unachotaka kitokee. Invest muda wako sio wa kawaida kukiamuru hicho kitu kila siku, kila saa, kila unapopata muda. Unapoenda kulala, ombea na hicho kwanza. Wewe una muda tu mzuri. Unapoamka, maombi ya kuamka na hicho kiwepo. Unapokula, maombi ya kulia chakula na chenyewe kiwepo. Maombi ya mikesha kiwepo. Maombi ya kufunga kiwepo. Maadamu ni kitu kikubwa, manake kinahitaji nguvu ya ziada. Ndio maana wakuu wako wachache. Usifikiri ukuu ni lele mama. Kuna watu walienda mahali pa kuenda, wanataka kuwa wakuu, wakaambiwa baba yako yanahitajika maisha ya baba yako ili wewe uwe mkuu, yanahitajika maisha ya mama yako ili wewe uwe mkuu. Ukuu wako unahitaji kuna mtu atoeke kwenye maisha yako, mtu wa muhimu atoeke kwenye maisha yako, au mtoto wako wa kwanza atoeke kwenye maisha yako ili wewe uwe mkuu. Ukuu sio gharama, ndio maana wakuu wako wachache. Haleluya. Unataka ukuu, unataka kitu kizuri sana, lakini tambua gharama ya ukuu. Aha. Unataka mambo makubwa, unataka vitu, unataka jambo la muhimu sana, lakini jua gharama ya kupata mambo makubwa. Unataka mambo makubwa kwa maombi madogo. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alipotaka kufunga mvua, mbingu zikatae mvua isinyeshe. Bidii katika kuomba, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha. Akaomba tena, ikanyesha. Kuna vitu natamani vitokee kwenye maisha yako. Miaka inazidi kupita havitokei. Miaka inazidi kwenda havitokei. Miaka inazidi kwenda havitokei. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, kuomba kwa bidii ni haki yako sawa, lakini hivyo vitu unavyovitaka vinahitaji nguvu kubwa sana ya rohoni, ili ile nguvu isapoti vitokee, uvimiliki, uvitawale, ili uwe vile. Inahitaji nguvu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine wanapanguliwa ili wewe uketi pale. Hallelujah. Unless kuwa mtu wa kawaida, Mambo mengine tuachie tunaojua namna ya kupambana mpaka upenye, mpaka upite. Unakula gharama, unakula gharama, unakula gharama, unakula gharama, lakini unajua unachokiendea. Wewe ambao hujui unakokwenda, kuwa tu mwanakijiji wa kawaida. Haleluya. Si unajua mtu akishakuwa kiongozi, sisi wengine wote anatuita wananchi. Unajua wananchi maana yake yeye sio. Sasa wewe uitwage mwananchi kila siku. Unajua wananchi, unajua wananchi wanahitaji maji, unajua wananchi wanahitaji maendeleo, unajua wananchi wanahitaji wali, unajua wananchi wanahitaji nao waishi vizuri. Unajua wananchi, maana yake yeye sio mwananchi saa hiyo. Yeye kapanda ngazi nyingine. Haleluya. Wananchi ni wengi kuliko viongozi. Unataka kuwa kiongozi lazima ujue kupambana. Haleluya. Unataka kuwa mwananchi, aka we lala tu. We lalaga. Lalaga, njoo kwenye ibada tu mara moja moja, lalaga tu. Lakini unataka kuwa mkuu, ibada. Hey. Ibada za moto. Ibada za moto. Ibada za moto. Pambana. Haleluya. Kuna kijana wangu mmoja amewahi kuota ndoto. Yeye ni mwimbaji. Yuko katikati ya maelfu ya watu. Yeye ndio kiongozi wa sifa pale. Akatoka kwenye ndoto. Alipotoka kwenye ndoto kashangaa sana, akaja kuniambia, baba, nimeota ndoto. Alafu hapo alipo ni graduate. Saidie huyo mguu. Hapo alipo ni graduate. Sawa, ni mhasibu. Na anapambana apate kazi ya uhasibu. Anachopitia kwenye ndoto, ndoto haimuonyeshi yeye ni mhasibu. Yuko ofisini anafanya kazi za uhasibu, anawalipa watu mishahara. Haionyeshi hiyo. Inaonyesha yeye ni kiongozi wa sifa na kuabudu, yuko madhabahuni kwenye maelfu ya watu. Aha. Haleluya. Alichosomea kingine, ndoto inamuonyesha kitu kingine. Nikamwambia Mungu anajaribu kukuambia kwamba wewe ni mtu mkuu na utu ukuu wako hautengenezwi na elimu uliyosomea, isipokuwa na huduma ya uimbaji ambao Mungu ameiweka ndani yako, ndio imebeba ukuu wako. Anachokuambia Mungu, pigania hiyo. Hiyo ndio utukufu wako, hiyo ndio ukuu wako, hiyo ndio heshima yako. Invest nguvu zako zote na maombi yako yote na kila kitu kwenye hiyo. Don't waste the time kwenye vitu vingine, wekeza hapo. Nikamwambia ndoto sijakuotesha mimi, ndoto umeota mwenyewe, mimi nakutafsiria ndoto. Farao hakuoteshwa ndoto na Yusufu. Yusufu alienda kutafsiri tu ndoto ya Farao, alafu ikawa kama Yusufu alivyotafsiri. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna vitu kwenye maisha yako havitatokea hivi hivi. Kuna vitu kwenye maisha yako lazima uviatamie, lazima ujue kuvisukuma vizuri, lazima ujue kuvipush kwa nguvu za kiroho mpaka vitokee. Haijalishi vitatokea baada ya maombi ya mwaka au miaka miwili au miaka mitatu, so long as bado upo duniani na utaishi miaka mingi, tumia hiyo miaka michache kuhakikisha vinatokea. Unataka kuwa mkuu? Angalia wakuu ni wengi. Kama ni wachache, maana yake unataka nafasi special kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya ziada, lazima uwe una ulinzi wa ziada, lazima uwe na neema ya ziada, lazima uwe na power ya ziada. Simama juu, mtu wa Mungu. Ka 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 ka. Ye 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 ye. Oh ya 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 ya. Unapotaka kupata majibu mazuri ya maombi yako, unahitaji kuwekeza muda wako na nguvu zako katika kile unachoomba. Muda na nguvu, muda na nguvu, muda na nguvu. Kuku anajua mayai yake yanahitaji yeye kuyatamia. Muda, muda. Sawa? Joto ndilo ambalo linatengeneza kifaranga. Sawa? Kwa hiyo asilimia kubwa ya muda wa kuku anaatamia mayai.
Wewe kuna kitu kinahitaji msukumo wa nguvu ya rohoni. Mwanangu, unahitaji kuomba, sio kawaida. La sivyo utakuwa mtu wa kawaida sana, wakati ndani yako kuna mbegu ya ukuu. Watu hawawagi wakuu hivi hivi, wanapitiaga kwenye dhiki zisizo za kawaida. Haleluya. Kipindi mimi nimeanza kujulikana sasa 2014. Alafu nikaja kuoa 2016. Alafu nikaja kupata mtoto huko mbeleni. Nilipopata tu yule mtoto nikamwambia hivi, kama mimi kuna roho zilinichelewesha kwenye kufanikiwa na kutenga na hiyo roho, wewe sio mrithi wayo, wewe utawahi. Yaani nikaanza kumuombea mapema, wewe utawahi. Tunacheleweshwa na vitu vingi. Mungu anajua kabisa saa hii ulitakiwa uwe pale, saa hii uko hapa. Manake kuna vitu hapa katikati vimekuchelewesha, vimekurudisha nyuma, ndio maana uko hapa. Sasa hicho kisiwe urithi wa watoto wako. Kilichokuchelewesha wewe kisiwacheleweshe na watoto. Na wakati mwingine Mungu baraka alizomuahidi Ibrahim, zingine alizimiliki Ibrahim, zingine zilikuwa juu ya watoto wa Ibrahim. Maana yake kitu ambacho Mungu akikuahidi atakupa. Maana yake kuna vingine ni vya kwako, kuna vingine vya uzao wako. Ombea uzao wako usicheleweshwe kama wewe ulivyocheleweshwa. Lakini huo muda uliobakia nao, kuna vitu vinatakiwa vifanyike ambavyo vilicheleweshwa. Kuna vitu unatakiwa uanze kuvikimbiza. Kuna mahali unatakiwa uanze kufika. Kinachotakiwa nini? Omba. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Haleluya. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini kuomba kwake ndo kulikuwa tofauti. Aliwekeza bidii kwenye kuomba kwake, alafu mambo makubwa yakaanza kufanyika. Taifa lote likachanganyikiwa. Wakaja kujua kwamba hamna mtu anayeweza kuomba na mambo makubwa ya namna hii yakatokea, ni Elia peke yake. Wakaenda kumwambia mfalme Ahabu kwamba hapa ni Elia. Hamna mtu anayeweza akaomba mvua zikakata kabisa, hapa ni Elia. We tafuta Elia hapa, mchawi wako ni Elia. Hakuna muombaji mwingine kwenye hili taifa wa kuamuru mambo makubwa yakafanyika kama Elia. Na ni kweli, kuna jembe liko tu mahali likiamua kuhatamia linahatamia kweli kweli, likiamua liwalaze njaa linawalaza njaa. Aliwalaza njaa miaka 3 na miezi 6. Hamna kulima, hamna mkulima, hakuna kufurukuta. Mkitaka kulima tafuteni nyenzo zingine, chimbeni visima mwagilizie. Mkitaka mvua nitafuteni. Akaomba tena mvua ikanyesha. Kwani usichukue huo upako aliokuwa nao Elia wa kuamuru mambo makubwa katika kuomba kwake na yakatokea? Wa kuamuru mambo makubwa kwa watoto na yakatokea. Kwamba Mungu asante, umenipa watoto, maisha yangu nimepitia vita vikali, nimecheleweshwa kwenye kufanikiwa, lakini watoto wangu watafanikiwa wakiwa watoto vijana wadogo. Ninaamuru kwa jina na kwa damu ya Yesu. Unaanza kuliatamia hilo. Ulioyakosa mapema wayapate mapema watoto wako. Uliposhindwa kuvuka mapema watoto wako wavushe mapema. Wekeza kwa watoto wako. Haleluya. Kuna vitu vingi Mungu alimwahidi Ibrahim. Ibrahim alikufa, havikutokea, vikaja kutokea kwa Isaka. Kuna vitu vingi aliahidi kwa Isaka havikutokea, vikaja kutokea kwa Yakobo. Haleluya. Wewe una portion yako kati ya yale mengi ambayo Mungu anakuahidi, lakini kati ya yale kuna watoto wako pia. Mungu anakuwa ameachilia juu yako, lakini yanasubiri uzao wako, kwamba wewe utatembea katika haya. Ukishamaliza haya, haya mengine fulani atakuwa ameshafikia umri wa kuanza kutembea nayo. Haleluya. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni Mungu wa familia. Mtengeneze Mungu awe ni Mungu wa familia yako. Hata utakapoondoka wewe unaacha ukuu kwa watoto wako. Hata watakapoondoka watoto wako wanaacha ukuu kwa wajukuu zako. Wanakuja wanaambizana, wanasema baba yetu alikuwa muombaji. Sisi ni watoto ambao tunatembea kwenye maombi ya baba, kwenye maombi ya babu, tunatembea kwenye neema ya bibi, tunatembea kwenye neema yake, tunatembea kwenye yale aliyokuwa anayaomba, tunatembea kwenye agano la baba, tunatembea kwenye agano la mama. Inawezekana. Haleluya. Tulikocheleweshwa sisi, unaweka mstari, shetani hutachelewesha watoto wangu. Sema Bwana Yesu, wewe ni mwema, ninaomba, niko mwisho wa mwaka, 2025. Mwaka huu nimeishi kwa namna ambayo nimeishi. Yesu, ninaomba mateso, changamoto, hila, kulia, machozi, kuumia, kupoteza mali, kupoteza mwelekeo, kila jambo baya nililopitia ndani ya mwaka huu ninalizika ndani ya mwezi wa 12, wa 12 ninazika kila jambo baya, ninazika kila magonjwa, ninazika matatizo, ninazika mikosi, ninazika balaa, ninazika umasikini, ninazika kukataliwa, ninazika kila jambo baya lililotokea kwenye maisha yangu ndani ya mwaka huu wa 2025. Ninazika, ninazika, ninazika. Ikiwa ni mwezi wa 12, ninazika kila magonjwa yaliyoinuka yakanitesa, yakanilaza hospitalini, ninayazika. Ewe magonjwa, ninakuzika, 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 ninakuzika. Ewe mateso, hautasafiri na mimi, hautamaliza mwaka huu na mimi, ninakuzika, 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 ninakuzika kila roho za kukataliwa, roho za kupoteza, kupoteza mema, kupoteza baraka, kupoteza baraka. Ewe roho, ninakuzika, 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 ninakuzika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila balaa, kila mikosi iliyozaliwa ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, sitamaliza mwaka huu na mikosi, sitaingia mwaka unaokuja na mikosi na balaa na mateso. Ewe mateso, ninakuzika, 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 ninakuzika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajiachanisha na kila roho, na kila roho ya umaskini, roho ya kuzimu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia ulimwengu wangu wa roho, achia, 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 achia kila roho ya mpinga Kristo iliyoinuliwa kunipinga kwa sababu mimi ni Mkristo. Ewe roho, ninakupinga, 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 ninakupinga kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, najitoa rasmi kwenye mtego wote nilionasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12, ninaunasua huo mtego, mtego wa mwovu ulioninasa, mtego wa ibilisi ulioninasa, ninainasua miguu yangu kwenye huo mtego, kwenye huo mtego ninainasua miguu yangu, ninainasua maisha yangu, ninainasua nafsi yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, najitoa kwenye mtego wote nilionasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, na mwezi wa 12, ninaunasua huo mtego, ulioninasa, mtego wa ibilisi ulioninasa, ninainasua miguu kwenye huo mtego, ninainasua miguu yangu, ninainasua maisha yangu, ninainasua nafsi yangu,
Ninajiachanisha na kila nguvu za shetani na kazi za giza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninayavua kila mavazi, kila vazi nililovalishwa, vazi la kukataliwa, kutangatanga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vazi la uovu, vazi la magonjwa, vazi la kukataliwa, ninalivua hilo vazi. Najiachanisha, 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 nalivua hilo vazi kwa jina.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninarejesha nywele zangu zilizoondolewa kichwani kwangu kwenye ile ndoto, nikaota ndoto sina nywele, sina utukufu, sina heshima, sina ukuu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninarejesha nywele zangu zilizoondolewa kichwani kwako kwenye ndoto, nikaota sina nywele, sina utukufu, sina heshima, sina nywele.
E nywele zangu, ota sasa, ota sasa, ota sasa, ota sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ota sasa, ota sasa, ota sasa, ota sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila utukufu ulioondolewa juu yangu ninaurejesha huo utukufu, ninairejesha hiyo neema, ninarejesha hicho kibali, ninarejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila utukufu ulioondolewa Yesu, damu ya Yesu.
Mungu, ninaomba neema ya ajabu ndani ya mwaka wa 2026 katika jina la Yesu.
Mungu, ninaomba neema ya ajabu ndani ya mwaka 2026 katika jina la Yesu.
Naomba neema, naomba rehema, naomba kibali, naomba mwanzo mwema na mwisho wenye ushuhuda kwa jina la Yesu.
Naomba neema, naomba neema, naomba kibali, naomba mwanzo mwema, mwisho wenye ushuhuda kwa jina la Yesu.
Ninaukamata mwezi wangu wa kwanza wa mwaka 2026, ninakamata tarehe 1 yangu kwa jina la Yesu.
Ninaukamata wangu 2026 na kama tarehe 1 kwa jina la Yesu, mwezi wa kwanza
Mwezi wa kwanza naamuru mema, naamuru mema mwezi wa kwanza, mwezi wa pili naamuru mema, mwezi wa tatu, mwezi wa nne naamuru mema, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba naamuru mema, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10 naamuru mema, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 2026 naamuru mema, naamuru neema, naamuru kibali, naamuru utukufu, naamuru heshima, naamuru ukuu katika jina la Yesu.
Rume, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Rume, mwezi wa tatu, mwezi wa Rume, mwezi wa mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa mwezi wa mwezi wa 11, 12, 2026, amru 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 jina la Yesu aliye hai.
Hebu sema mambo yote ambayo sikuyapata miaka iliyopita ambayo ni haki yangu, Mungu ninaomba yakapatikane ndani ya mwaka unaokuja 2026 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Mambo yote ambayo sikuyapata miaka iliyopita ambayo ni haki yangu, Mungu ninaomba yakapatikana ndani ya mwaka unaokuja 2026 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Asante Mungu kwa kuwa imekuwa.
Asante Mungu kwa kuwa imekuwa.
Amen.
Amen.
Bunyosha mikono yako juu sasa, fumba macho. Mungu ninakushukuru, umetupa neema ya ibada ya jioni, ibada njema yenye mafundisho mazuri. Tunakushukuru Bwana, tunalitukuza jina lako. Mtu huyu umesikia aliyoyaomba. Neno lako linasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu, neno lako ni kweli, neno lako ni kweli. Nami ninaomba kama kuhani wa madhabahu hii, kila alichoomba huyu mtu apokee katika jina la Yesu. Mabadiliko ya maisha aliyoomba apokee katika jina la Yesu. Nguvu na neema yako Mungu aliyoomba apokee katika jina la Yesu. Kila alichotamka, alichoomba kuachana nacho, kila roho za mikosi, roho za mizimu, roho za uchawi, roho za uganga, ushirikina, roho za mikwamo ya maisha, roho za umaskini na ufukara, Mungu mwachanishe huyu mtu, mwachanishe huyu baba, mwachanishe huyu mama na kila roho ya mpinga Kristo iliyoinuka kumpinga katika maisha, katika imani, katika kufanikiwa, katika kazi za mikono yake. Mungu onekana katika maisha yake mwezi huu wa 12 anapomalizia mwaka huu, neema ya ajabu kutoka kwako Mungu ikafunike maisha yake. Asante Mungu.